Karibu sana tuangalie kinachoendelea Mahakama Kuu Dar es Salaam katika kesi inayomhusu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Tundu Lissu alifikishwa mahakamani chini ya ulinzi mkali asubuhi ya leo na majaji bila kupoteza muda wakaanza kusikiliza kesi. Karani wa mahakama alianza kwa kusoma muhtasari wa shughuli za siku hii kabla ya majaji kuthibitisha kuwa pande zote zilikuwa tayari kuendelea. Mahakama pia iliwajulisha wahusika kuwa wanasheria wanaoiwakilisha chama cha wanasheria Tanganyika TLS wangepewa fursa baadaye ya kumuuliza maswali shahidi. Hatua ya kuuliza maswali ya msalaba cross examination ilianza ikiongozwa na wakili John Seka anayewakilisha walalamikaji. Maswali yake yalijikita katika majukumu ya kikatiba ya afisa mkuu wa gereza la Ukonga Bwana Andrew Shabani Ntamamiro ambaye ni bwana jela, hasa kuhusiana na kulinda haki za wafungwa na wajibu wa mamlaka za magereza. Awali Seka alifafanua nafasi ambayo Ntamamiro alikuwa nayo wakati akifika mahakamani. Aliuliza kama shahidi huyo alifika kwa niaba ya gereza la Ukonga. Ntamamiro alijibu kuwa ndivyo ilivyokuwa. Kisha Seka aliuliza kama pia alikuwa akiwakilisha kamishna jenerali wa magereza. Kwa mara nyingine shahidi alithibitisha kuwa alikuwa akiwakilisha nafasi hiyo. Wakili aliendelea kwa kuuliza kama Ntamamiro alikuwa pia akifika kwa niaba ya mwanasheria mkuu wa serikali. Shahidi alijibu kuwa ndivyo ilivyokuwa. Seka alibainisha kuwa mamlaka za serikali zilikuwa zimemchagua yeye kuwakilisha msimamo wao katika shauri hilo. Ntamamiro alikubaliana na kauli hiyo. Baada ya kuweka wazi jambo hilo, wakili alielekeza mjadala kwenye kanuni za kikatiba. Aliuliza kama shahidi alifahamu katiba ya Tanzania na haki zinazohakikishwa nayo ikiwemo haki za binadamu. Ntamamiro alijibu kuwa alifahamu. Kisha Seka alimwelekeza kwenye ibara ya 13 ya katiba na kumwomba asome yaliyomo ndani yake. Shahidi alisoma kuwa watu wote ni sawa mbele ya sheria. Mara moja Seka aliuliza kama dhamana hiyo ya kikatiba ilimhusu pia Tundu Lissu. Ntamamiro alijibu kuwa ilimhusu. Wakati huo mmoja wa majaji aliingilia kati kwa muda mfupi akibainisha kuwa sauti ya shahidi ilikuwa ngumu kusikika. Seka alimuomba afisa au mkuu huyo wa magereza kutumia kipaza sauti cha mahakamani na kuzungumza kwa sauti kubwa zaidi ili kila mtu mahakamani aweze kusikia majibu yake vizuri. Kisha uulizaji wa maswali uliendelea. Seka aliuliza kama jeshi la magereza la Tanzania pia lina wajibu wa kuwalinda raia. Ntamamiro alijibu ndiyo. Kisha aliulizwa iwapo idara ya magereza ni miongoni mwa taasisi za serikali zinazotarajiwa kulinda haki za binadamu. Kwa mara nyingine alijibu ndiyo. Wakili alifafanua zaidi hoja hiyo kwa kuuliza iwapo haki za mawakili nazo zilipaswa kuheshimiwa na kulindwa wakati wakitekeleza majukumu yao ya kitaaluma. Shahidi alikubaliana na hilo. Kisha Seka aliuliza iwapo akiwa afisa mkuu wa gereza la Ukonga, Ntamamiro ndiye aliyekuwa na jukumu la mwisho la kuhakikisha kuwa haki hizo zinaheshimiwa ndani ya gereza hilo la Ukonga lililo chini ya usimamizi wake. Shahidi alijibu kuwa ilikuwa hivyo. Kisha wakili alihama kutoka kwenye kanuni za jumla na kuelekea kwenye mzozo uliopo mahakamani. Aliuliza iwapo katika kipindi ambacho malalamiko yaliyopo mahakamani yanahusu, Ntamamiro aliamini kuwa alitimiza wajibu huo wa kikatiba. Shahidi alijibu kuwa alitimiza. Baadaye Seka alimwelekeza kwenye ibara ya 13(6a ya katiba inayohusu haki ya kusikilizwa. Aliuliza iwapo shahidi alifahamu kipengele hicho cha katiba. Ntamamiro alijibu kuwa alikifahamu. Kisha wakili aliuliza iwapo kwa mujibu wa katiba mamlaka zinatarajiwa kuwapa watu fursa ya kusikilizwa kabla ya kufanya maamuzi yanayowahusu. Shahidi alikubali hilo. Seka aliendelea kwa kuuliza iwapo Tundu Lissu akiwa gerezani alikuwa na haki ya kufurahia haki hiyo ya kikatiba. Ntamamiro alijibu ndiyo. Kisha wakili alipanua wigo wa swali kwa kuuliza iwapo walalamikaji watatu katika kesi hiyo pia walikuwa na haki ya kupata ulinzi huo wa kikatiba. Shahidi alithibitisha kuwa walikuwa nao. Maswali yalihamia kwenye kipengele kingine cha katiba. Seka alirejelea ibara ya 16 inayohusu haki ya faragha na kumwomba shahidi aeleze kile ambacho ibara hiyo inaelekeza. Ntamamiro alisoma kuwa sheria inaweka taratibu zinazosimamia maisha ya faragha na mambo binafsi ya mtu huku ikilinda maslahi hayo ndani ya mfumo wa sheria. Seka aliuliza iwapo ibara hiyo inatambua kuwa mamlaka zinaweza kuingilia faragha ya mtu kwa kufuata taratibu za kisheria pekee. Shahidi alikubali. Kisha wakili aliuliza iwapo mawasiliano binafsi ya mtu pia yanachukuliwa kuwa sehemu ya ulinzi huo wa kikatiba. Ntamamiro alijibu kuwa ni sehemu yake. Seka aliendelea kwa kuuliza iwapo afisa yoyote anayeingilia faragha ya mfungwa angeelewa kuwa vitendo hivyo vinahusisha haki zinazolindwa chini ya ibara ya 16.
Te
Shahidi alijibu ndiyo. Kisha wakili aliuliza iwapo wakati akitekeleza majukumu yake kuhusiana na Tundu Lissu, Ntamamiro alikuwa akifahamu ulinzi huo wa kikatiba. Shahidi alijibu kuwa alitekeleza majukumu yake kwa kuzingatia ulinzi huo. Umakini kisha ulihamia kwenye ibara ya 22(1) ya katiba. Seka alimuomba shahidi aeleze kile ambacho ibara hiyo inaelekeza. Ntamamiro alijibu kuwa kila mtu ana haki ya kufanya kazi. Kisha wakili aliuliza iwapo shahidi aliona nafasi yake kama afisa wa magereza kuwa sehemu ya kutumia haki hiyo ya kikatiba. Shahidi alijibu ndiyo. Kisha Seka alibainisha kuwa mawakili nao wana haki ya kikatiba ya kutekeleza majukumu yao ya kitaaluma. Ntamamiro alikubaliana na hilo. Wakili aliendelea kwa kuuliza iwapo mawakili wanaotembelea gereza la Ukonga kukutana na wateja au wafungwa wao walikuwa wakitekeleza kazi yao halali ya kitaaluma. Shahidi alijibu ndiyo tena.
Hatimaye
Hatimaye Seka alimpeleka shahidi huyo kwenye ibara ya 26(1) ya katiba na kumtaka asome kilichomo ndani yake. Ntamamiro ambaye ni bwana jela alisema kuwa kila mtu ana wajibu wa kutii sheria. Seka alihitimisha sehemu hii ya maswali yake kwa kuuliza kama wajibu huo unatumika sawa kwa maafisa wa magereza akiwemo shahidi mwenyewe. Ntamamiro alithibitisha hilo. Kisha wakili huyo akauliza kama afisa wa umma, kwa hiyo ana wajibu wa kikatiba kuheshimu na kuzingatia sheria za Tanzania. Shahidi akajibu kwamba alifanya hivyo. Kwa kanuni hizo za kikatiba kuwekwa kwenye rekodi, maswali ya mtambuka yaliendelea hadi katika awamu inayofuata ya usikilizwaji. Maswali ya cross examination kutoka kwa wakili John Seka yaliendelea huku timu ya kisheria ya waombaji ikihama kutoka kwenye katiba na kuelekeza mtazamo wake kwenye sheria zinazosimamia magereza. Maswali hayo yalilenga kubaini iwapo mkuu wa gereza la Ukonga Andrew Shabani Ntamamiro alifahamu wajibu wa kisheria uliowekwa kwa mamlaka za magereza na iwapo wajibu huo ulikuwa ukizingatiwa katika utendaji kazi. Awali Seka aliuliza iwapo shahidi huyo alikuwa amepata mafunzo ya kitaalamu kuhusu sheria za magereza katika kipindi cha utumishi wake. Ntamamiro alithibitisha kuwa alikuwa amepata mafunzo hayo. Kisha wakili huyo alirejelea kanuni za magereza akiuliza iwapo zilikuwa na umuhimu sawa katika kutekeleza majukumu ya gereza. Shahidi alijibu kuwa zilikuwa muhimu, akizielezea kama kanuni muhimu zinazoongoza uendeshaji wa kila siku wa magereza.
Aki
Seka kisha alimwelekeza kwenye kanuni ya 13 ya kanuni za magereza na kuuliza iwapo akiwa afisa wa gereza alitakiwa kuzingatia kanuni hiyo.
na
Ntamamiro alijibu kuwa alitakiwa kufanya hivyo. Baadaye wakili alimrudisha shahidi kwenye katiba, hasa ibara ya 29(1) na kumwomba aisome kwa sauti. Shahidi alisoma kipengele hicho akieleza kuwa kila mtu ana haki ya msingi ya kufurahia haki za binadamu na uhuru unaohakikishwa chini ya ibara ya 12 hadi 28 ya katiba. Seka kisha aliuliza mfululizo wa maswali mafupi ili kufafanua ni nani walionufaika na ulinzi huo wa kikatiba. Awali aliuliza ni nani aliyekuwa na haki ya kufurahia haki hizo. Shahidi alijibu kuwa haki hizo zilikuwa za kila mtu. Seka aliuliza pia iwapo zilimhusu Ntamamiro mwenyewe. Shahidi alijibu kuwa zilimhusu. Wakili kisha aliuliza iwapo haki hizo hizo zilimhusu Tundu Lissu. Kwa mara nyingine shahidi alikubali. Seka aliendelea kwa kuuliza iwapo ulinzi huo pia uliwajumuisha mawakili Paul Kisabo. Shahidi alithibitisha kuwa uliwajumuisha. Kisha alitaja mawakili Kulwa Maduhu na Nashon Nkungu mmoja mmoja, akiuliza iwapo nao walikuwa na haki ya kupata ulinzi huo huo wa kikatiba. Ntamamiro alijibu ndiyo kwa maswali yote mawili. Mazungumzo hayo yalisababisha vicheko vya chini kutoka kwa baadhi ya watu ndani ya mahakama huku maswali yakiendelea. Seka kisha alimrudisha shahidi kwenye ibara ya 29 na kumwomba asome kifungu kidogo cha pili. Ntamamiro alisoma kuwa kila mtu ana haki ya kupata ulinzi sawa chini ya sheria. Wakili aliuliza mara moja iwapo ulinzi huo ulimhusu pia Tundu Lissu wakati alipokuwa akishikiliwa katika gereza la Ukonga. Shahidi alijibu kuwa ulimhusu. Baada ya kuweka wazi jambo hilo, Seka alirejelea kanuni ya 13 ya kanuni za magereza, kipengele ambacho kilikuwa kimezungumziwa sana katika hatua za awali za usikilizwaji wa kesi hiyo. Alimuuliza shahidi huyo ambaye alikuwa amesema ana uzoefu wa zaidi ya miongo mitatu katika masuala ya magereza, ni lini alianza kuifahamu kanuni hiyo. Ntamamiro alijibu kuwa alikuwa akiifahamu tangu mwanzo wa taaluma yake. Seka kisha akamwagiza asome kanuni yenyewe. Shahidi huyo alisoma kifungu hicho akieleza kuwa mfungwa ana haki ya kuzungumza kwa faragha na wakili wake, mradi mazungumzo hayo yatafanyika mbele ya macho ya maofisa wa magereza, lakini si ndani ya kikao chao. Seka aliuliza kama shahidi anaelewa maana ya kanuni hiyo. Ntamamiro akajibu ndivyo. Alieleza kuwa kanuni hiyo inawataka askari magereza kuruhusu mikutano kati ya wafungwa na mawakili wao, huku wakiwatazama tu kwa macho na kutosikiliza kinachojadiliwa. Wakili kisha akavunja kanuni katika haki mbili tofauti. Kwanza aliuliza ikiwa inahakikisha haki ya mfungwa kushauriana na mshauri wa kisheria. Shahidi alikubali. Kisha Seka akataja kile alichoeleza kuwa ni ulinzi wa pili uliomo katika kanuni hiyo, yaani haki ya wakili kuwasiliana faragha na mteja bila maafisa wa magereza kusikiliza mazungumzo, ingawa mkutano unaweza kubaki chini ya uangalizi wa macho. Ntamamiro akakubali tena. Maswali yalihamia kwa jinsi sheria hiyo ilitekelezwa kwa vitendo. Seka aliuliza kama maofisa wa magereza walipata mafunzo rasmi ya jinsi ya kuangalia mikutano bila kuwasikiliza, au kama mazoezi hayo yalitegemea kwa kiasi kikubwa uzoefu walioupata wakati wa kufanya kazi magerezani. Shahidi huyo alisema hakuelewa swali hilo kikamilifu mwanzoni. Baada ya kutafsiriwa upya, alijibu kwamba mazoezi hayo yalitokana na uzoefu, akieleza kuwa maafisa walielewa kuwa walitarajiwa kuzingatia lakini hawakusikiliza. Seka kisha akauliza kama hiyo ina maana kwamba utekelezaji wa kanuni hatimaye unategemea kila afisa binafsi badala ya kiwango rasmi cha uendeshaji. Ntamamiro alijibu kwamba hakukuwa na viwango maalum vinavyosimamia jinsi sheria hiyo inavyopaswa kutekelezwa. Kisha wakili alirejelea hati zilizowasilishwa hapo awali na shahidi mahakamani. Alibainisha kuwa shahidi huyo alikuwa ameandika mara kwa mara maagizo ya kuwaelekeza maafisa wa magereza kusimamia mikutano kati ya mawakili na wafungwa. Seka aliuliza kama maagizo hayo yalilenga kumaanisha kuwa maafisa wanapaswa kusimamia mikutano huku wakijizuia kusikiliza mazungumzo. Shahidi akajibu kwamba walikuwa. Uchunguzi huo ulihamia kwenye mazingira halisi ambapo mikutano hiyo ilifanyika. Seka alimtaka shahidi huyo aeleze ukubwa wa ofisi yake. Ntamamiro alijibu tu kwamba ni kubwa ya kutosha. Wakili aliuliza kama angeweza kutoa makadirio ya vipimo vyake. Shahidi hakutoa jibu. Wakati huo mmoja wa majaji aliingilia kati. Hakimu aliuliza ikiwa kweli afisa msimamizi hajui ukubwa wa ofisi yake. Ntamamiro alijibu tena kwamba ilikuwa kubwa vya kutosha. Kisha hakimu akauliza swali la kivitendo, akiuliza ikiwa kila mtu aliyekuwa katika chumba cha mahakama hiyo angeweza kutoshea ndani ya ofisi hiyo. Shahidi akajibu kwamba hawawezi. Hakimu aliona kwamba hilo lilionekana kutopatana na maelezo ya awali ya ofisi hiyo kuwa kubwa vya kutosha, na akamwagiza shahidi kujibu swali hilo kwa usahihi zaidi. Wakili wa serikali Nalindwa kisha akasimama ghafla kupinga. Alidai kuwa kifungu cha 93 cha sheria ya magereza kilizuia kufichuliwa kwa maelezo ambayo yanaweza kufichua mpangilio wa majengo ya magereza, na akapendekeza kujadili ukubwa wa ofisi kunaweza kuibua wasiwasi wa usalama. Alidai kuwa kifungu cha 93 cha sheria ya magereza kilizuia kufichuliwa kwa maelezo ambayo yanaweza kufichua mpangilio wa majengo ya magereza, na akapendekeza kujadili ukubwa wa ofisi kunaweza kuibua maswali ya usalama. Jaji Mruma aliikataa hoja hiyo. Hakimu alisema kifungu kilichotajwa hakikatazi swali kuulizwa, na alifafanua kuwa hakuna mtu anayeomba ramani ya gereza. Alisisitiza kuwa ukubwa wa ofisi hiyo unaendana na masuala yaliyoko mahakamani na kumwagiza shahidi kujibu. Ntamamiro kisha akatoa maelezo marefu badala ya vipimo. Alieleza kuwa umbali wa ofisi yake Ulikuwa takriban sawa na umbali kati ya eneo alilokuwa amesimama kwenye sanduku la mashahidi na pale John Seka alipowekwa katika chumba cha mahakama. Seka alifuatilia kwa kuuliza iwapo ofisi anayoitumia kaimu afisa magereza Recha ni kubwa kuliko ya ofisa mfawidhi. Ntamamiro akajibu kuwa ofisi yake ndiyo kubwa kati ya hizo mbili. Mtazamaji, hapa tulipofikia katika awamu au sehemu hii hapa mahakamani, naomba nichukue mapumziko ya muda mfupi, alafu nitaweza kurejea baada ya dakika chache na video mpya ambayo tutaendelea hapa hapa tulipoachia kusikiliza kinachoendelea mahakamani katika kesi inayomhusisha mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu na mkuu wa magereza ya Ukonga. Mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Ukifanya hivyo, utapokea ujumbe au notification kupitia rununu au simu yako pindi tu maendeleo mapya nitaweza kuya upload au kuyapakia hapa ndani ya Mirindimo Media Tanzania. Vile vile mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitaweza kukuelekeza katika awamu au sehemu za nyuma ya kile kilichoendelea katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam kuanzia siku ya juzi hadi leo. Vile vile mtazamaji, nakushukuru kwa kuungana nami, tukutane ndani ya muda mchache.